Taasisi ya Vijana na Maendeleo Tanzania inayojihusisha na masuala ya elimu na afya imeanza kampeni ya kufungua klabu za kupinga malaria shuleni, kuamini kuwa watoto wa shule wanao nafasi kubwa ya kufikisha ujumbe wa kukabiliana na ugonjwa huo kwa wazazi na wananchi wengine kwa ujumla.
Akizindua kampeni hiyo kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taasisi hiyo Bwana Alois Masana amesema ugonjwa wa malaria ambao unaongozwa kwa kusababisha vifo vingi nchini unahitaji nguvu ya pamoja kwa kila mdau ili kukabiliana nao. Amesema ni muhimu kuwaelimisha watoto wa shule kutambua chanzo cha ugonjwa huo, unavyoenezwa na namna ya kuudhibiti, lakini pia dalili za ugonjwa wa malaria, tiba yake na matumizi ya vyandarua vyenye dawa wakati wa kulala.
Na lengo letu ni kuanzisha klabu hizi ili vijana mwe mabalozi wetu wazuri na kufikisha ujumbe kwa wazazi, kufikisha ujumbe kwa watoto wengine kwamba malaria haikubaliki. Lakini tunachokifanya kama wanafunzi ni kuhakikisha kwamba tunalala ndani ya neti, na unapoweka neti yako hakikisha kwamba imefunga vizuri ili usije ukapoteza maisha yako kwa sababu ya mdudu mdogo anaitwa mbu ambaye unao uwezo mkubwa sana wa kufanya nini? Wa kumzuia.
Naye makamu mkuu wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa ambako uzinduzi huo ulifanyika, Mwalimu Joel Lwanda amesema watoto wadogo ni njia muhimu ya kufikisha ujumbe kwa haraka katika jamii na hivyo wanaamini watu wengi watafikiwa na ujumbe huo.
Klabu za malaria kama klabu nyingine yoyote ambayo tunaifanya shuleni ni njia mojawapo ya kupishana habari au kujifunza, au niseme ni mbinu mbadala ya kujifunza ukiachilia namna ya kawaida ya kuingia madarasani na kusoma. Kwa hiyo tunategemea wanafunzi wapate fursa ya kujadiliana wao wenyewe au kwa kukaribisha mgeni kutoka nje ya shule kujadiliana kuhusiana na swala zima la malaria.
Namna tunavyojitahidi kusudi kufikisha ujumbe na ni kwa kwenda kwenye angels tofauti, kuwapa kampani ambayo inaweza ikafanya kwamba wakusanye hao watoto, tupate wataalamu ambao wanaoweza kuelezea zaidi ugonjwa wa malaria kwamba unaua kiasi gani, kusudi waweze kujikinga wasipate na ugonjwa.
Amani ikitoweka, watu wengi twateseka, hasa wakina mama walemavu nasi tusiona, mabomu ya kisheria, wapi tutakimbilia? Taiomba nchi yetu Tanzania idumishe amani. Amani Tanzania, amani tuidumishe, tusiwe kama wenzetu wale majirani.
Fauzia Yusuf, Channel 10.